Kabla sijaita wale mawaziri wamebaki na wa chair lady Gladys Wanga, wacha niseme moja. Jambo la kwanza, party leader wetu wa ODM ni Dr. Oburu. Dr. Oburu, mimi nataka kusema nikiwa Siaya hapa ya kwamba chama ya ODM sio chama ya kutishwa. Huwezi kutisha chama ya ODM. Hii ni chama ya kitaifa. Ni chama ambayo inapatikana huko Mombasa, Joe yuko hapa. Ni chama inapatikana huko Western, Kakamega. Ni chama inapatikana huko Wajir, tuko na governor. Ni chama inapatikana Busia. Sio chama ndogo ndogo ambaye watu wanatembea naye kwa mfuko yao kama makaratasi. Tumeelewana hiyo? Chama ya ODM sio chama ya kutishwa. Vitisho baridi baridi na makende ndogo ndogo tuache. Tuache. Sisi sio watu wa kutishwa. Tumeelewana? Chama ya ODM ni chama ambaye inaongoza nchi ya Kenya kwa wabunge. Tuko na wabunge zaidi ya 80, tuko na wabunge karibu 90. Wale watu wameenda kando ni wabunge 5 peke yake. Wabunge 85 wako hapa na Dr. Oburu Oginga. Wacha tuwache propaganda. Hakuna chama imegawanyika, chama iko imara, chama iko chini ya uongozi ya Dr. Oburu Oginga na Chair Lady Gladys Wanga na sisi na Deputy Party Leader Abdul Samad, Deputy Party Leader Arati. Tuko imara na Secretary General wetu Catherine Omanyo. Wale watu ambaye wanatutisha, tafadhali sasa vitisho imezidi. Tukifungua sasa mlango mtatoroka. Tuache hiyo vitisho, tukae kama kwa amani na kwa heshima na kwa nidhamu. Jambo la pili, wangapi wanasema ati ODM haiko kwa broad base? Tuko hapa na chairman wetu, former chairman, Minister of Finance. Supplementary budget inakuja Monday katika bunge. Tumeelewana na yeye na President Ruto ya kwamba ndani ya bunge tukiwa na chama na Tandi tutaweka 2 billion shillings ya kulipa wale vijana yetu ambaye waliuliwa, walijeruhiwa, waliumia kwa maandamano yetu. Tumeelewana hiyo? Mimi kama minority leader nimekaa chini na chairman ya budget na minister wetu wa finance ya ODM. Hatuombi minister mwingine, tunaongea na minister ya ODM. Na tumeongea na President Ruto. Tumesema watu yetu ambaye waliuliwa kutoka uchaguzi wa 2017, na 2017 mnajua nani alikuwa rais? Rais alikuwa Uhuru Kenyatta. Huyu ambaye anapatia sasa hao wengine pesa ya kuharibu ODM, huyo ndiye alikuwa kiongozi watu wetu wakiuliwa 2017 ya uchaguzi ambaye tuliibiwa. Tumekubaliana na President Ruto na Mbadi tuweke kwanza 2 billion, tukiongeza vijana wetu walipe hiyo pesa. Tumekubaliana hiyo? Tumekubaliana ya kwamba pesa ya county tutaongeza ifike kiwango ambaye baba alikuwa anataka, ambaye ni 450 billion shillings. Tumekubaliana pia na hiyo. Mnasemaje? Broad base inafanya ama haifanyi? Jambo la pili na ya mwisho, nimesikia wabunge wenzangu wameomba hapa kura, wanasema ya kwamba tusaidie rais akuwe two term. Sisi hatuna shida na hiyo kama ODM, lakini tutatangaza hiyo baada ya maelewano yetu tukikaa chini. Sisi pia kama ODM tunataka kujua tutapata nini kwa hiyo serikali. Hapana lete hapa kusema tu two term, two term. Tutafanya two term, lakini weka vitu kwa meza. Tumeelewana? Waweke vitu nini? Hii Minister ya Finance kwanza, hiyo hatuwezi kuzungumza juu yake. Minister Energy hatuwezi kuzungumza juu yake. Na tunataka vitu vikubwa ziwekwe juu ya meza. Sisi sio ODM ndio chama kubwa hivi ama ndogo ndogo, sio kama ODM. Tumeelewana? Baada ya hiyo maelewano tutarudi hapa Hindi, tunasema tunasindikiza nani? Tunasindikiza nani? Tunasindikiza nani? Nyinyi ndio mmesema, kumbe mmechoka na yeye. Sasa yeye anapiga kelele huko Nairobi kama ako na watu, kumbe hakuna kitu. Kumbe hakuna kitu. Kumbe hakuna kitu. Kumbe hakuna kitu. Ya mwisho nataka kusema hivi kwa kumalizia. Mimi nataka kuambia nyinyi kitu moja. Kuna watu wamejitokeza manabii wa uongo. Wanasema ya kwamba walikuwa wanajua baba Raila Amolo kushinda Oburu Odinga. Nyinyi mmesikia hiyo maajabu? Ati hao wanajua Raila kushinda Oburu. Orengo anasema anajua Raila kushinda Oburu. Hiyo inawezekana kweli? Hiyo inawezekana kweli? Na unaweza jua mtu kushinda ndugu yake mkubwa?
Hawa ni waongo, hawa ni wafisadi, hawa ni walaghai, hawa ni conmen, ni watu ambaye inafaa tuhakikisha ya kwamba waende wakiendanga, si namna hiyo? Kwa hiyo machache na mengi, nataka kualika former governor wa Mombasa, waziri wa madini, anaitwa Hassan Ali Joho, aje hapa.